Leo tutajifunza kuhusu ugonjwa wa presha. Ushawahi kusikia tafsiri nyingi sana kuhusu ugonjwa wa presha, kwamba presha ni ugonjwa wa kurithi. Presha ni ugonjwa wa kurithi, maana yake hauna namna au hauna uwezo wowote wa kutenda lolote lile ili uweze kuondokana na ule ugonjwa, ili uweze kujinusuru na matumizi ya dawa yasiyokuwa na msingi. Ndani ya The Healthy Eating Academy, kwa kutumia sayansi ya mapishi, nimekuwa nikifundisha watu namna gani wanaweza wakaondokana na presha kwa kutumia nyenzo ya mapishi tu, bila kutumia dawa yoyote, bila kutumia mzizi wowote. Lakini shuhuda ni nyingi sana na zina maajabu yake. Ndani ya The Healthy Eating Academy kuna vitu ambavyo huwa tunaviangalia, na vitu hivi nimekuwa nikiviongelea kila siku, hata katika kitabu changu hiki cha sayansi ya mapishi nimeviandika. Lakini nitapenda tu nikupe dondoo ya yale ambayo niliandika ndani ya sayansi ya mapishi. Pressure imekuwa ikitafsiriwa kwamba ni ile hali unapopima pressure au msukumo wa damu katika mishipa yako ukakutwa iko zaidi ya 140 kwa 99, hapo wewe utakuwa una pressure. Pale ukipima sasa pressure yako ikaonekana iko zaidi ya kiwango kinachostahili. Kiwango kinachostahili ni pale pressure inapokuwa iko 120 kwa 80. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu na tuna uhai na tuko katika mazingira ambayo yanabadilika kila wakati, pressure yetu huwa ina fluctuate. Kwa hiyo kufluctuate au kubadilika kutoka 120 kwenda 135 kwa 80 ngapi kwa 85 sio mbaya. Lakini pale tunaanza kuwa na hofu pressure yako tunapopima ikawa zaidi ya 140 kwa 89. Inapofika hapo sasa tunaanza kuwa na worry. Lakini kuna watu ambao wana pressure kali, yani pale pressure yako tunapopima sasa iko zaidi ya 220, iko zaidi ya 120 kwa chini. Kwa hiyo hapo sasa ndipo tunaanza kusema pressure yako ni kubwa, unahitaji kuipunguza. Lakini kusema pressure kubwa inahitaji kupunguza haitakuwa ni busara kukusubiria wewe mpaka pressure yako isome mbali hivyo. Lakini pia nimekuwa na watu mbalimbali ambao wanasema kwamba mimi ni mnene, lakini Mungu amenibariki, sina pressure, sina kisukari, sina magonjwa yoyote. Katika mafunzo yangu yaliyopita nimekuwa nikieleza kwamba ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa kisukari unachukua muda mrefu sana kuja kujionyesha dhahiri, na vipimo vyetu vyote ambavyo tunavitumia leo hii ambavyo vimesambaa kote havina uwezo vya kumbaini mtu ambaye ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari na ni mtainiwa wa ugonjwa wa presha. Kwa hiyo sasa unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa lishe na unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa mwenendo wa maisha yako kiujumla ili uweze kujikinga na ugonjwa huu wa presha. Umekuwa ukisikia pia kwamba kuna visababishi maarufu sana vya presha hapa duniani kama kurithi na pamoja na vyakula vya mafuta, kwamba tumerithi kutoka kwa wazazi wetu na ni haki yetu kuugua ugonjwa wa kisukari, na hatuna namna ya kubadilisha wewe kutokuugua au kutokutumia dawa nyingi au kukunusuru na kiwango kikubwa cha presha ambacho unacho. Lakini napenda tu nikuambie ndani ya The Healthy Eating Academy tunachorithi, haturithi magonjwa, tunarithi genes za magonjwa, ambayo hii genetic expression ya magonjwa inaweza ikajionyesha dhahiri katika ulimwengu halisia endapo tu ukiishi katika mwenendo ambao una trigger genetic expression ya haya magonjwa. Kwa hiyo tunaweza kuyafanya haya magonjwa yasijionyeshe kabisa tukiangalia vizuri mfumo wa lishe na tukiangalia vizuri mifumo mingine ambayo inachangia wewe kuugua ugonjwa wa presha. Pia wengine wanasema kwamba vyakula vya mafuta unavyokula ndiyo yanaenda kulundikana kama mafuta, yanapunguza kipenyo cha mishipa ya damu na kukuletea presha. Na wengine utawasikia kwamba cholesterol inanitesa, Akimaanisha kwamba anapokosa pumzi usiku anapokuwa amelala, cholesterol ndio inayomfanya akose pumzi wakati wa usiku. Anapovimba miguu, maana yake cholesterol ndio inayomfanya avimbe miguu. Yaani changamoto zote anazozipata ni cholesterol, si mwingine ni cholesterol. Kwa nini cholesterol? Cholesterol amekuwa akichukuliwa au amekuwa perceived kama ni adui katika mwili wa binadamu, ambavyo si kweli. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 2 ya 3 ya watu wote ambao wanapata shambulio la moyo, kiwango chao cha cholesterol huwa kiko nomo. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu watu wengi wanahusisha cholesterol kuwa inasababisha magonjwa ya moyo, lakini watu wengi ambao wanapata shambulio la moyo, tafiti zinaonyesha kwamba 2 ya 3 kiwango chao cha cholesterol huwa kiko kawaida. Sasa tunatakiwa tuwajue wakina nani wengine ambao wanasababisha mishipa yetu ya damu ichakarike na tupate pressure, kama sio cholesterol, kwa sababu 2 ya 3 cholesterol yao iko nomo. Kwa hiyo 1 ya 3 tu ndo wanakuwa na kiwango chao cha cholesterol kiko juu. Lakini tunaona jamii leo hii bado inateseka na pressure. Ukipima cholesterol iko nomo, lakini ana pressure. Hii inamaanisha nini? Cholesterol si kisababishi cha ugonjwa wa moyo, bali kinahusianishwa kuwa ni kisababishi cha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinahusianishwa kwamba vinachangia mtu kupata pressure. Kingine sasa nataka nikwambie ambacho unatakiwa ukizingatie kwamba vyakula vya mafuta ukila, wengi wanasema vinaenda kubadilishwa vinakuwa cholesterol, lakini wanashindwa kutofautisha kuna mafuta mabaya na mafuta mazuri. Wanashindwa kutofautisha kwamba kuna mafuta yanayotengenezwa ndani ya mwili wa binadamu na mafuta ambayo mwili wa binadamu unayala kupitia chakula. Mafuta yale yanayotengenezwa ndani ya mwili wa binadamu, vyanzo vikuu vya utengenezaji wa haya mafuta ni vyakula vya sukari, wanga na pombe. Kwa hiyo ukiamini kwamba ukila vyakula vya mafuta unaenda kurundika kama mafuta, ni sawa na kuamini kwamba ukila mboga za kijani utabadilika kuwa kijani. Hebu tuwaone maadui 10 wanaosababisha presha au shambulio la moyo. Kwanza ni sigara. Kemikali ambazo zinapatikana katika sigara huwa zinaenda kuanga au kuleta majeraha katika kuta za mishipa ya damu. Dalili ya kwanza kabisa ya mlundikano wa lehemu au wa cholesterol katika mishipa ya damu ni majeraha. Bila majeraha, cholesterol haiwezi ikalundikana katika mishipa ya damu. Kwa hiyo kuilaumu cholesterol kwa sababu inaenda kulundikana kwenye mishipa ya damu ni sawa na kazi bure, kama tusipombaini nani ambaye anasababisha majeraha katika mishipa ya damu. Leo naenda kukufundisha visababishi vya majeraha katika mishipa ya damu vinavyosababisha cholesterol kurundikwa katika mishipa ya damu. Cholesterol ina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Bila cholesterol hakuna uhai wowote binadamu ambaye anaweza akawa nao. Seli, mamilioni ya seli yanakufa kila sekunde na mamilioni ya seli yanatengenezwa kila sekunde. Utengenezwaji wa seli mpya unahitaji cholesterol. Nataka tu kingine nikwambie kwamba ubongo wa binadamu unakadiriwa kuwa na ukubwa wa 2% ya kilo zako zote. 25% ya jumla ya cholesterol zako ziko katika ubongo wa binadamu. Kumaanisha kwamba ubongo wa binadamu ili uweze kufanya kazi katika ufanisi mkubwa unahitaji kiwango kikubwa sana cha cholesterol. Ndio maana watu wengi ambao wana upungufu wa cholesterol au watu wengi ambao wana cholesterol deficiency huwa wanasumbuka sana na matatizo ya akili, uwezo wa kunasa vitu, uwezo wa kukumbuka, uwezo wa kusoma, uwezo wa kuzingatia anakuwa haupo kabisa kwa sababu anapungukiwa cholesterol. Pia cholesterol huwa inatusaidia kupata vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K.
Bila hivi tuna upungufu wa cholesterol, na tunaona leo hii jamii inavyosumbuka na upungufu wa hizi tunaziita fat soluble vitamin, vitamin A, D, E na K. Cholesterol pia inatusaidia kutengeneza homoni katika mwili wa binadamu, homoni za kiume na homoni za kike. Bila cholesterol huwezi ukatengeneza hizi homoni. Ndio maana mwili wa binadamu uliwekewa uwezo wa kutengeneza cholesterol, asilimia zaidi ya 80 hutengenezwa ndani ya mwili wa binadamu. Kwa nini? Kumbe chanzo kizuri cha cholesterol katika mwili wa binadamu ni mwili wenyewe. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kwamba kutokula au kula vyakula vyenye cholesterol hakubadilishi chochote, kwa sababu ukila kingi mwili unatengeneza kidogo, halafu kila kidogo mwili unatengeneza kingi kwenda kufidishia mahitaji ya mwili wako. Kwa hiyo cholesterol ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na kingine, vyakula vya mafuta mazuri katika mwili wa binadamu kama parachichi, olive oil, sawa, nuts, karanga, sawa, almonds, flax seeds, hizo zote ni mafuta mazuri. Unapoupa mwili wako si tu kwamba wengi wanasema kwamba unapokula vyakula vya mafuta vinaenda kuongeza cholesterol mbaya ambayo tunaita low density lipoprotein, lakini wanasahau kusema kwamba cholesterol mbaya ambayo inaongezwa pia mafuta haya haya huwa yanaongeza cholesterol nzuri ambayo ni high density lipoprotein. Bado ni changamoto. Ndio maana tafiti zinasema kwamba 2 ya 3 ya watu wengi ambao wanapata shambulio la moyo kiwango chao cha cholesterol kiko kawaida. Kwa hiyo cholesterol huwa inaenda kurundikwa pale penye jeraha kama kuna uhitaji wake. Cholesterol inaenda kwenye jeraha pale ili kwenda kutibu lile jeraha, kutengeneza seli mpya. Ndio maana mrundikano unatokea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwajue akina nani ambao wanasababisha majeraha. Mtu wa kwanza ni sigara. Sigara inasababisha majeraha katika kuta za mishipa ya damu na inasababisha mrundikano wa mafuta katika mishipa ya damu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni pombe. Pombe ni kisababishi kikubwa sana cha ugonjwa wa presha. Kwa sababu gani? Pombe huwa ina athiri sana ini la binadamu, inasababisha mrundikano wa mafuta kwenye ini, tunaita alcoholic fatty liver. Alcoholic fatty liver ni mrundikano wa mafuta kwenye ini. Ini linaporundikiwa mafuta, ini linabaini ule mrundikano wa mafuta ni kitu kigeni. Ini linaanza kupambana na yale mafuta. Kwa hiyo kuna kuwepo mpambano kati ya ini lenyewe na yale mafuta yaliyorundikwa, kwa sababu ni kitu kigeni pale kwenye ini. Kwa ule mpambano kati ya mafuta na ini tunaita alcoholic steatohepatitis, yaani kuvimba kwa ini kunakosababishwa na mrundikano wa mafuta kwenye ini kwa sababu ya uhujumu wa pombe. Ini lako linapovimba, ini huwa lina reserve function kubwa sana, yaani ini huwa linajitahidi sana kujitibia lenyewe. Jeraha moja kwenye ini huwa linachukua miaka zaidi ya 3 kujitibia. Sasa ini lina uwezo mkubwa. Sasa linapolemewa na majeraha, inatokea sasa kunaanza kutengenezwa na makovu. Yale makovu yanayotengenezwa yanaashiria hatua ya mwisho ya ugonjwa wa ini, tunaita end stage of liver disease au liver cirrhosis. Kwa hiyo tunaona jinsi gani pombe inavyosababisha mrundikano wa mafuta kwenye ini. Watu wengi ambao wana pressure, watu wengi ambao wanapata shambulio la moyo, watu wengi ambao wana mrundikano wa lehemu katika mishipa ya damu, wengi wao huwa wana mafuta mengi kwenye ini. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wana pressure wana mrundikano wa mafuta kwenye ini. Kwa hiyo tukiondoa mafuta kwenye ini, tunarudisha ufanisi wa mwili wako kufanya kazi vizuri ili tuweze kukunusuru wewe. Siwezi kuingia ndani zaidi, lakini tambua tu kwamba pombe huwa inarundika mafuta kwenye ini, inaangamiza seli za ini, ini linaumia, ini linatengeneza makovu, ini linakufa. Kitu kingine ni trans fats au mafuta mabaya. Mafuta mabaya na yenyewe ni kisababishi sana cha pressure. Ndio maana nikasema kwamba kuna utofauti wa mafuta. Kuna mafuta mabaya na mafuta mazuri.
Mafuta mabaya leo hii yako bayana kabisa. Ukisoma tafiti nyingi zinaonyesha mafuta mabaya ni yapi na mafuta mazuri ni yapi. Hii ni watu wengi wamekuwa wakisema mafuta yanasababisha magonjwa ya moyo, mafuta yanasababisha magonjwa ya moyo. Lakini tunatakiwa tuwajue ni mafuta yapi ambayo yanasababisha majeraha kwenye mishipa ya damu. Ni mafuta yapi ambayo yanasababisha majeraha kwenye mishipa ya damu? Hayo ndio tuna mafuta ambayo tunaita mafuta mabaya, ambayo tunaita kwa kitaalamu trans fats. Haya ni mafuta gani? Haya ni mafuta ambayo yanatokana na mbegu za mimea, lakini yamebadilishwa kuwa magumu. Sote tunaamini kwamba mafuta yanayotokana na mawese, mafuta yanayotokana na alizeti, mafuta yanayotokana na pamba, mafuta yanayotokana na corn oil au soya, mafuta haya huwa hayagandi katika mazingira ya kawaida ya chumba. Maana yake ni kwamba ukikuta yameganda, ukikuta magumu, tunaita vegetable fats. Kwa hiyo kuna vegetable oil na kuna vegetable fats. Vegetable fats ni mafuta yaliyoganda yanayotokana na mbegu za mimea kama alizeti, pamba, corn oil. Tunaelewana? Hayo ndio mafuta yaliyoganda. Sasa mafuta yaliyoganda yanayotokana na mbegu za mimea ni mafuta mabaya. Mafuta hayo ni kama yapi? Tunayaona yanaitwa margarine, Blue Bands. Kuna brands nyingi sana ambayo si mafuta mazuri kwa hapa Tanzania na tunayatumia. Kwa hiyo popote tu unapoona kuna neno trans fats, sawa, kuna neno partial hydrogenated oil, tambua kwamba mafuta hayo yametengenezwa kwa kubadilisha mafuta ambayo ni kimiminika, mafuta ambayo hayagandi, yanapitishwa katika mlolongo mrefu kiwandani na wanatengeneza mafuta ambayo yanaganda. Hayo ndio sasa hivi tunapikia keki, tunapikia mandazi, tunapikia mikate, tunapikia skonzi, chapati, ndio mafuta ambayo tunatumia. Mafuta haya yanaonyesha kwamba yana uwezo mkubwa sana wa kusababisha majeraha na kuchakaza mishipa ya damu. Na hii pia ndio ina mchango mkubwa sana wa kuleta pressure na au kuvimba kwa mwili wako. Kwa hiyo hapo ulipo mwili wako umeathiriwa sijui kwa kiwango gani na haya mafuta, na ndo mafuta ambayo tunayatumia kila siku. Kwa hiyo mafuta mabaya ndo mafuta namna haya. Mafuta haya yanaitwa mafuta mabaya kwa sababu yamesheheni kiwango kingi cha sumu ziitwazo free radicals. Free radicals ni sumu ambazo zinazalishwa wakati wa mlolongo mrefu, yale mafuta yanabadilishwa kutoka kwenye kimiminika kuwa magumu ili uweze kufurahia. Nini dhamira ya mjasiriamali? Kwa nini asituachie tu yale yale mafuta katika kimiminika? Hapana, mafuta ambayo yanaitwa vegetable fats yana uwezo wa kukaa muda mrefu. Ndio maana hata katika vyakula wanapenda sana kutumia vegetable fats. Siku moja nilikuwa naangalia pizza bases. Hakuna sehemu yoyote ambao wanatengeneza pizza hapa mjini from the scratch, yani kuanzia mwanzo. Kwa hiyo pizza bases nyingi ukiangalia, soma ingredients zake, utakuta kuna sukari, utakuta kuna unga ngano, utakuta neno vegetable fats. Kwa hiyo vegetable fat ni nini? Ni mafuta ya mgando yanayotokana na mbegu za mimea. Mafuta haya utengenezwaji wake ukisoma yanapitia mlolongo mkubwa sana na yanahusishwa kuwa yanakumiminia sumu nyingi zinazoitwa free radicals na kuleta majeraha katika mishipa yako ya damu. Adui mwingine ni sukari. Wengine wataniuliza, "Dokta, mbona hujasema kuhusu mayai, hujasema kuhusu parachichi, hujasema kuhusu nazi, hujasema kuhusu nyama?" Hayo ni mafuta mazuri. Sawa, mafuta mazuri na kuna mafuta mabaya. Kwa hiyo mafuta mazuri ni mafuta ambayo yanaganda katika uasili wake. Mafuta ya samli, mafuta ambayo yanaganda katika uasili wake, yani ndio mafuta mazuri. Na mafuta mazuri ni mafuta ambayo hayajasheheni kiwango kingi cha free radicals. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo nataka nikwambie kwamba kuna utofauti kati ya bad fat and health fats. Kwa hiyo kuna good fats. Kwa hiyo adui mwingine ni sukari. Sukari.